Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia fursa hii ya kusimama hapa kukusikiliza wewe ukizungumza na vijana wa nchi yetu. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya vijana wote ambao umekwisha kututeua katika serikali yako, tungependa kukushukuru sana kwa imani yako kubwa kwa vijana. Mheshimiwa Rais, nchi yetu wakati inapata uhuru mwaka 61, baba wa taifa alikuwa na miaka 39. Mzee Kawawa alikuwa na miaka 35. Leo hii unazungumza na vijana, unazungumza na kundi muhimu ambalo lilishiriki katika nchi yetu kuhakikisha tunapata ukombozi wa kisiasa. Mheshimiwa Rais, umenipeleka Mara, na katika maelekezo yako uliyotupa baada ya kututeua, ulituambia twende tukalisimamie kundi la vijana wakapate mikopo katika fungu la 10% ya halmashauri zetu, wakapate mafunzo ya ujasiriamali, na sisi Mheshimiwa Rais tutakwenda kuifanya kazi hiyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tangu umeingia madarakani umeonyesha dhamira ya dhati ya kulisimamia kundi la vijana. Juzi kwa maelekezo yako tumesikia kauli vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji umewapunguzia faini mpaka shilingi 10,000. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. La mwisho, Mheshimiwa Rais, nimesikia vijana wa vyuo vikuu hapa ulipoondoa ile retention fee ya bodi ya mikopo, nataka kukwambia kwa dhati Mheshimiwa Rais, vijana wa Tanzania wamepata faraja kubwa sana sana sana. Ilikuwa ni mzigo mzito, lakini wewe Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni mlezi, unawapenda vijana, na vijana sisi tutakuunga mkono, tutakutii, tutapokea maelekezo yako, tutafanya kazi usiku na mchana popote pale utakapotupeleka kuhakikisha dhamira yako ya dhati kwa nchi yetu, kwa vijana na kwa Tanzania inakwenda kutimia. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Naomba uamini unalo jeshi nyuma yako la vijana ambao wako tayari kukusaidia kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Karibu sana mkoa wa Mara, kanda maalum.